Naam, hali gani mfuatiliaji wangu wa Fety Media, it's another beautiful time, beautiful day. Tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu kama ni mdau wa Fety Media, aidha ni mara yako ya kwanza unakutana na Fety Media, kusubscribe na kuturn on notification. Lakini pia hii kwa wewe mpya, lakini kwa ambaye pia ni wa kitambo, lakini kupata wasaa mzuri wa wewe kusubscribe na kuturn on notification kwenye channel hii pendwa ya Fety Media. Mambo ni mengi sana huku, so hakikisha unakaa na sisi kwa ajili ya kuhakikisha upitwi na chochote ama lolote ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa kwetu Fety Media. So kaa na sisi kuanzia time hapa mpaka pale mwisho kuendelea kujinyakulia maudambwidambwi, mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Na sisi tunahakikisha katika vyanzo vyote vya habari ambavyo vinakuwa vinaleta basi tunakuwa tunakusanya huko na kuletea hapa Fety Media. Nikukumbushe pia kwa mdau wa masuala ya siasa, pia hapa ndo mahala pake. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. As you know, ni msimu fulani wa kuelekea kwenye masuala ya uchaguzi, so tutaendelea kuhakikisha tunakusogezea hayo mahabari moto moto na wewe upate kuwa miongoni mwa watu ambao mnazidi kuenjoy mahabari ya kwetu hapa. Mambo ni mengi sana time hii hapa, acha nikupeleke moja kwa moja kuhusiana na ile issue ambayo nimekutana naye huko, ambayo you don't have to miss at all. Ni baada ya ndugu yetu Juma Jux kuonesha mafanikio makubwa sana baada ya kutua pale Lagos, Nigeria. Naweza sema ndoa yake ilikuwa ni ndoa ya kuja kufungua upande wa pili wa shilingi yake, yani kafanikiwa kinomanoma baada ya kufanya wedding na bibie Priscilla. Bana, as you know, siku ile ya wedding walikuwa wameazindua ngoma yao God Design, na ni ngoma ambayo ilikuwa imefanya vizuri kwenye sherehe yenyewe mpaka nje ya sherehe. Nikizungumza mpaka nje ya sherehe, baada ya sherehe kuisha na nini, still ngoma ikazidi kutrend huku na kule. Nigeria ikaanza kushika namba 10 on trending YouTube na sehemu zingine huko Ghana. Lakini mwisho wa siku tumepata kuja kuona kaposti kashare na sisi, sio Priscilla sio Jux, wameshare na sisi kipi kinachoendelea katika mziki wao huo. God Design imekuja kuwakilisha Tanzania kiukubwa zaidi baada ya ndugu yetu Juma Jux kushika nambari 1 trending katika YouTube huko Nigeria. Imagine nambari 1 trending, kuna kina Rema, kuna Davido, kuna Ayra Starr, kuna kina nani, wasanii kibao wako kule. And why ndugu yetu Jux akashike nambari 1 trending Nigeria? So inaonekana jinsi gani muziki wa Kitanzania umepokelewa, jinsi gani wa Nigeria wamekuwa na upendo wa kweli baada tu ya wao kwenda kuwaolea binti yao, wamezidi kutusupport kwa namna moja au nyingine, lakini pia na kipaji kinachangia. Unajua Jux ni msanii fulani ambaye kama kibongo bongo hakupewaga ya time, hakupewaga yani sikio na macho kumtizama zaidi na kumuona kama mziki fulani mbona mziki wenyewe wa kusikiza watu ambao kidogo maisha yamewaendea, ambao wana stress za maisha, wengine tusikize visingeli turuke mdundiko, mwingine endelee. Lakini mwisho wa siku ndo huyo huyo alikuja kutuletea tuzo kutoka huko kwa Nigeria as a best artist from East Africa female, akapata tuzo na akaja akaileta huku kwetu. We are proud of him. Lakini mwisho wa siku leo tunakuja kusikia habari ya yeye kutrendi nambari 1 YouTube Nigeria. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho pia hata Diamond mwenyewe amewish kutaka kutrendi kule, lakini mwisho wa siku hakupata bahati hiyo. Lakini Juma Jux amepata bahati hiyo na kwa ukubwa zaidi. So ni kitu fulani ambacho kinaweza kaonyesha kwamba jinsi gani Tanzania muziki wetu ni mzuri, ila tu ile promotion tumeshindwa. Maana ukiangalia kama angekuja kuifanyia TZ au kitu gani gani, basi tungeona ingekuwa ni ngumu kwa yeye kutoboa katika chati hiyo ya huko Lagos Nigeria, kwa sababu pia ameoa kule na watu wamemfollow wengi na watu wamekubali muziki wake, ndio maana wazidi kumfuatilia na kumsupport kadri ya uwezo wao, wamfikishe sehemu na yeye apate kuwa proud na kuwa na mwanamke kutoka Nigeria. Mwanzo kabisa tulikuwa tumemtumia lawama kubwa sana kwani amerush kumuoa binti Priscilla. Kuna vitu ambavyo hatuvielewi. Inawezekana yule demu mwisho wa siku binti Priscilla anaweza akaja kumtumia tu na vitu vingine kama hivyo, lakini imeonekana sivyo. Mapema sana wameprove wrong kwa watu ambao wamefikia bwana Priscilla amefuata mpunga kwa Jux, lakini wamekuja kuonyesha wazi wazi kwamba mimi as Priscilla from Niger sijaja kwa Jux kwa ajili ya kutaka kutumia pesa zake kwa umaarufu wake, nimempenda from ndani ya moyo wangu. That's why tumeona pia akimsupport. Hata video hiyo ya God Design amecheza part ya kama video queen, kitu kama hiko ya kama video queen mule ndani vizuri, mambo ni mazuri kabisa. So vitu fulani ambavyo watu wengi walikuwa hawajatarajia kwamba vinaweza vikahappen kwa watu hawa wawili, lakini mwisho wa siku it is what it is. Binti azidi kumsupport kaka yetu, mambo yazidi kuwa mazuri and awful mpaka kufika mwezi wa 9 huko, kama hajaachia album na ikashika nambari 1 trend kwenye chat za huko Nigeria, basi sio mimi ninayezungumza hapa, kwa sababu ukizungumzia muziki wa Nigeria ndo mziki ambao pia unatambulika ulimwenguni kama ni mziki kutoka Afrika. Unajua ukienda Marekani, ukienda Rwanda, ukienda wapi, moja kwa moja mziki ambao unatutambulisha kama Waafrika ni kutokana na wasanii wa kutoka West, kuna nazungumzia kutoka Ghana pamoja sana sana Nigeria, kwa sababu wamezidi kuhakikisha wakiupeleka mbali sana mziki wao wakishirikiana kwa pamoja kama team. Nikizungumzia team sio kwamba msanii anakuwa na timu yake tu, hapana. Wasanii kama wasanii wanakuwa wanabebana wao kwa wao, haijalishi ametangulia kwenye game au amekuta kwenye game, ila ikitokea swala la kuwakilisha taifa, basi wanakuwa wanahakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa mambo, kuhakikisha wanazidi kuwa pamoja kwa ajili ya mambo ya kuwakilisha taifa lao kwa ujumla. Ndio maana tunakuta katika maarena mbalimbali mtu anakuwa na show, let's say Davido aendi mwenyewe, anaenda na dogo ambaye anachipukia, anaenda kule anampandisha kabla ya yeye, wanazidi kusapotiana. Mwisho wa siku ndo watu wanazidi kumfahamu hivyo, wanazidi kutangaza mziki wao kutoka Nigeria, wanazidi kutangaza wasanii wenzie kutoka Nigeria, which is ukija kibongobongo ni ngumu sana mtu akapata show then akakuinvite kwamba oh hivi na vile na nini na vitu vingine kama hivyo. Imekuwa na ule ubinafsi fulani, na ndo ambao unaona unatufanya unaturudisha nyuma kabisa katika mziki wetu, kushindwa ku glow up kutokana na mazingira ya sisi wasanii ambayo tumekuwa tukijiwekea zaidi. Wasanii wa Bongo wamekuwa ni ile brand, sijui kujiweka, siwezi nikamfuata mtu, sijui nitajishusha na vitu vingine kama hivyo. Sijui shida nini hapo, lakini wakikaa wakiangalia, basi wajitahidi kuswitch kuhakikisha wanakuwa na ule umoja, ili mradi kupeleka mziki wetu kutoka Tanzania. As you know, Tanzania ndo tunawakilisha mziki wa East Africa, so let's keep it up, tuhakikishe matuzo makubwa makubwa yanakuja TZ. As you see, Abigail Chams kuingia katika nominees katika tuzo za BET sio kitu cha kitoto, na ikumbuke tu kwamba yeye ndo binti wa kwanza au mwanamke wa kwanza female artist kutoka hapa kwetu nchini Tanzania kuvunja rekodi hiyo katika tuzo za Grammy. Au wengine waliingia kwa kufanya collab na watu, lakini huyo naye kwa upande wake vivyo hivyo ameingia katika BET. Yani watu wamemtazama zaidi na kuona huyu ana deserve kuja katika nominees za BET, na mwisho wa siku hiyo tuzo inaweza ikaja kudondoka kitizi, na ikidondoka itakuwa sio jambo la mzaa, sio jambo la kitu, sababu itakuwa ni kitu kikubwa sana tuzo kuja huku kwetu, tutakuwa tuko proud naye, na kwa watu ambao walikuwa hawako proud nao toka I mean, kuwa proud na Abigail Chams toka anaanza muziki wake na kumuona ni binti fulani wa mashauzi, basi I'm sure tuzo ikija hapa nyumbani, lakini pia hata kuingia katika hizo nominees ni jambo ambalo we are proud of her, na tunamwombea all the best katika mziki wake, azidi kutuwakilisha. Some of people wanakwambia huyu pengine ndo anayekuja ku recover ile nafasi ya ndugu yetu Vanessa Mdee baada ya kuacha mziki, basi huyu ndo anakuja katika zile nyendo za Vanessa Mdee. As you see, hata miondoko ya mziki wake ni mziki fulani international, kwamba hajaamua kubezi na soko la TZ, licha ya kwamba mziki wake anafanya ni kucheza na part zote mbili, international pamoja na ndani, lakini mara nyingi kutokana pia na mazingira na makuzi ambayo amekulia, amekuwa akiimba nyimbo international sana. And licha ya kuimba mziki huo international, still watu tunamkubali kwa sababu ni mziki mtamu, unasikilizika na kila mtu, baba mama na yoyote, hauna ukakasi kama nyimbo za watu wengine ambao wanakuwa wanaziimba. Nikushukuru sana kwa time yako, mpaka wakati mwingine, bye bye.